Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina ila akhir alaya. Ndugu wapendwa Waislamu, katika siku hii takatifu Yaumul Jumaa, ni siku ambao tayari tuko katika wadaa, tunaaga, tushasema kwa heri, bye bye mwezi wa Rajab, na tushaingiliwa tayari. Leo ni tarehe 1, tarehe mosi katika mwezi wa Shaaban. Tayari kila Muislamu anajiandaa kuistikbal mwezi mtukufu wa Ramadhan. Katika mafunzo tuliopokea katika athari na riwaya, ni dua nzuri ambao tunafaa tuitikie na kuiomba: Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban wa ballighna Ramadhan. Mwenyezi Mungu tubarikie, tubarikie katika miezi miwili, mwezi wa Rajab na mwezi wa Shaaban. Ya Rabbi, tubarikie na utuwafikie tufike katika mwezi wa Ramadhan. Mwezi wa Rajab umeelezwa katika mimbari hii ni katika ashhurul hurum, lakini ikiwa leo ndio siku ya kwanza tumeingia katika mwezi wa Shaaban na tumeiaga mwezi wa Rajab, na mwezi wa Rajab ulikuwa na tukio adhim, tukio kubwa mno. Madha nataallamu fi tilka alqawiya, tunajifundisha nini sisi katika tukio hili kubwa lililompitia bwana mkubwa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Twajifunza nini? Mwenyezi Mungu alimwambia Bwana Mtume, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa. Alimteremshia katika Qur'ani akitumia temko la subhana alladhi asra bi'abdihi, alimpeleka mja wake min almasjid alaqsa, min almasjid alharami ila almasjid alaqsa, kutoka masjid alharami kwenda mpaka masjid alaqsa. Malengo, alhikma ni nini? Mwenyezi Mungu akataja katika aya hii, linuriyahu min ayatina, ili Mwenyezi Mungu apate kumwonyesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika alama zake. Kwa hiyo katika kadhia hii ya safari hii ya Isra na Mi'raj, malengo ni kuonyeshwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alama na miujiza ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuonyesha yeye peke yake. Ni yapi aliyaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza aliloliona ambalo hakuna mwanadamu wa kawaida aliloliona isipokuwa aliwafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe uko na interest sasa wataka kuona, lakini macho yako hayajafikiwa kuyaona yale alionyesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la kwanza aliloliona, raa alburaqa, alimuona mnyama buraq. Mtume akatusifia baina ya mbagaa na farasi au baina ya mbagaa na punda, mnyama mwenye mbawa mbili, hutembea kwa kasi, kwa namna utakavyofikiria kasi inavyokuwa. Jicho lake anapolieka ndipo anapoweka mguu wake. Wewe unakuwa na interest, mnyama huu ataka kumuona vipi? Lau kana mnyama huu alikuwa anapatikana sehemu fulani, watu wangalitoa gharama Wangalisafiri kwa gharama kubwa kubwa na wakenda wakalipa gharama kubwa kwa sababu hawakumuona mnyama kama huyu. Lakini hii ni bahati alionyesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Linuriyahu min ayatina, katika miongoni alionyesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, raa Baitul Maqdis. Bwana Mtume alikwenda akaiona Baitul Maqdis. Ya jamaa, Baitul Maqdis ni aya, ni alama, ni miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baitul Maqdis ndiyo nyumba ya pili iliyojengwa katika ardhi kama hii. Alipoulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayu baitin, ni nyumba gani ambayo kwamba awalan, ya kwanza, udhi'a ala al-ardhi, ni nyumba gani ya kwanza iliyojengwa katika ardhi kama hii? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Masjid al-Haram. Thumma ay, kisha akaulizwa ni nyumba gani ya pili? Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma Baitul Maqdis, kisha ni Baitul Maqdis. Akaulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kam kana bainahuma, masafa na zama zilikuwa ni zama za kiasi gani baina ya kujengwa Baitul Maqdis na Masjidul Haram? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema arba'unan, ilikuwa ni miaka 40. Miaka 40 kulijengwa Masjidul Haram, baada ya malaika walioamrishwa na Mwenyezi Mungu kujenga Masjidul Haram wakaamrishwa tena baada ya miaka 40 wakaenda wakajenga Baitul Maqdis. Baitul Maqdis ni aya katika aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo kwa kuwa Baitul Maqdis iko, watu wangapi wanafunga safari na gharama kubwa kubwa kwa ajili ya kwenda kuizuru na kwenda kuitembelea, na kuwa ni shiari yetu Waislamu na ni ibada. Ukienda ukiitembelea Masjidul Haram unakuwa na fadhila za ibada utakayoifanya pale ndani ya Masjidul Aqsa. Katika zile alama alizoonyesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, linuriyahu min ayatina annahu raa al-anbiyaa kulla, aliwaona mitume yote. Leo wewe ukitajiwa mtu fulani mashuhuri huwa ataka kumuona, kisha na usome pengine history yake, alikuwaje, akafikia vipi mpaka akawa hivi. Kuna interest ya kutaka kujua. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alionyeshwa mitume yote. Kwa kauli yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kwa kiasi ni 124,000 mitume aliowaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikusanyiwa wote ndani ya Baitul Maqdis na Mtume akawaongoza kama imamu wao. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwaona mitume wote, na kuna mitume Mtume alikaa na wao ayanan fardan wajhan biwajhi, Mtume aliwakabili mitume waliokuwa wametangulia dhahir kabisa, uso kwa uso. Watahaddatha ma'ahu, na Mtume akazungumza na wao. Alipokwenda katika wingu wa kwanza akakutana na Nabii Allah Adam, wingu wa pili akakutana na nabii, wingu wa tatu mpaka akafika wingu wa saba akawa anakutana na mtume baada ya mtume. Hii ni linuriyahu min ayatina, tumuonyeshe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam miujiza yetu. Leo sisi mtume wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa yule anayempenda mtume huwa ako na interest, kaifa kana wajhu, ataka kumuona na kumjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaifa wewe ukusanyiwe mitume yote? Mwenyezi Mungu anathibitisha linuriyahu min ayat, tumuonyeshe ile miujiza yetu. Katika miujiza aliyoiona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu raa Jibrila ala kayfiyati khalqihi khalaqahu Allah, alimuona Jibrili kwa maumbile yale alomuumba nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jibril alijidhihirisha siku hii ya Lailatul Isra wal Mi'raj kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume asema laqad raaituhu, nilimuona Jibrili, walahu 600 jinah, Jibrili ana mbawa 600. Likulli jinahin, kila mbawa ubawa mmoja, ghatta samai wal ardhi, unafinika mbingu na ardhi, na mbawa zenyewe ni ngapi? Ni 600. Linuriyahu min ayatina, ili Mwenyezi Mungu amuonyeshe Miujiza na alama za ukubwa wake na utendakazi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alimuona Jibril. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia walimuona Jibril kwa hadithi sahih alladhi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim muttafaqun alayh. Walimuona Jibril masahaba kwa hadithi ya Sayyidina Umar bin al-Khattab, lakini walimuona ala surati al-bashar, kwa sura ya mwanadamu. Jibril alikuja kwa maumbile ya mwanadamu. Ni viumbe malaika, Mwenyezi Mungu amewapa kudra ya kujibadilisha, ya kujifanya vile ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu amewawezesha kujibadilisha. Sayyidina Umar katika hadithi alipokea asema, kunna julusa inda Rasulillah, tulikuwa tumeketi mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idh jaa rajulun, pindi alipokuja mtu, shadidu bayadhi thiyab, shadidu sawadi sha'r, alipotokezea mtu akaja mbele ya Bwana Mtume amevaa nguo nyeupe pepepe, nyele nyeusi kweli kweli, akaketi baina yake yeye na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa asnada rukbatayhi, akategemeza magoti yake kwa magoti ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamuuliza masala manne au matano: ma huwa alislam, ma huwa aliman, ma huwa masaa. Akamuuliza masala aliyomuuliza Bwana Mtume, na Mtume akawa anamjibu. Alipomuuliza swala la mwisho, masaa, nini kiyama? Mtume akamjibu Jibril akamwambia, masail mal mas'ulu bi'alama min as-sa'il, hakuwa mwenye kuulizwa ajua zaidi mambo ya kiyama kuliko mwenye kuuliza. Jibril huyo akaondoka. Alipoondoka masahaba akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, man hadha, ni nani huyu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, innahu Jibril, huyo aliyokuwa hapa sasa hivi ni Jibril. Jaa liyuallimakum dinakum, amekuja kuwafundisha nyinyi dini yenu. Kwa masahaba walimuona Jibril, lakini ala surati albashar, kwa maumbile ya mwanadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwamuona Jibril kila siku yuwaja na wahi, lakini hakuwahi kumuona na mbawa zake 600 isipokuwa siku hii ya Lailatul Isra wal Miraj. Na kuna kauli nyingine aliwahi kumuona mara ya pili katika mbawa 600 wakati alipokuwa ni mwanzo wa kumletea wahi, kama riwaya zinavyoeleza. Linuriyahu min ayatina, tumuonyeshe miujiza yetu katika alama na kuona enzi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anna nabii sallallahu alaihi wasallam raa aljannata wan nar, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuona moto na pepo. Alikwenda akaiona pepo vile Mwenyezi Mungu ameiumba na naimuha na neema zake. Waraa an-nara, akaenda akauona moto vile Mwenyezi Mungu ameuumba na utisho wake. Waraa an-nabii sallallahu alaihi wasallam aqwaman yu'adhabun, Mtume alikwenda kuwaona watu yu'adhabun, wanaadhibiwa. Wa aqwaman yan'amun, na akaenda akawaona watu wananeemeshwa na neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaona wakiadhibiwa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaona watu lahum adfarun, wana makucha makubwa, yakhmishuna wujuhahum, wanajikwaruza nyuso zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza kumuuliza Jibril, huu ni mfano gani? Jibril akamwambia, hawa ni watu ambao watakuwa katika watu wako, yamshuna bin namima, ni watu katika ummati wako watakuwa wao wanatembea na fitna, kutia fitna huku na huku. Adhabu yao watakuwa na makucha makubwa, wanajikangura nyuso zao wenyewe, wanajitoa nyama zote za uso mpaka macho yanatoka kwa kujikangura. Linuriyahu min ayati, katika miujiza au katika alama na ukubwa wa Mwenyezi Mungu alizoonyesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliona qaumun yu'adhabun, watu wakiadhibiwa, yusabbu ala adhanihim al-anuk, wanamiminiwa katika masikio yao ya yuko la rasasi.
Kuna maadini inaitwa rasasi, kama vile kuna dhahabu na fedha na shaba, kuna maadini pia inaitwa rasasi. Wavuvi wanatumia sana kutia katika zile neti zao za kuvulia. Inayayushwa ile, thumma yusabu ala adhanihim, kisha iko moto imeyayushwa kwa moto wa Jahannam, kisha inamiminiwa katika masikio yao. Mtume sallam akaona ajabu watu kama namna anavyoadhibiwa. Tena siku unamiminiwa mara moja unaenda zako, la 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 la, inakaririwa ikikaririwa. Bwana Mtume akamuuliza Jibril, man haulai alqaum, huu ni mfano gani? Jibril akamwambia hawa ni watu katika ummati wako, yastami'una haditha nnas, wanakwenda kutunguza na kusikia maneno ya watu, siri za watu. Watu wamekaa katika hoteli, katika baraza, wamekaa wenyewe kuzungumza, wewe huna uliloliendea pale, umekwenda uketi karibu na wao, umetega sikio lako, utamiminiwa yaumul qiyama dayuko la risasi, na wenyewe hawataki kusikizwa, wamejitenga kwa ajili wana mazungumzo yao, lakini wewe utakwenda kusikia kuna nini. Katika aliyoyaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni qaumun, akaona watu tuqradu alsinatahum bimaqaridhin min nar, watu wanakatwa ndimi zao kwa makasi ya moto wa Jahannam, makasi ya chuma. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, man haulai alqaum, hawa ni watu gani aina hii? Kaambiwa haulai, hawa ni watu alladhina yamshuna bin namima, ni watu ambao wanatongeleza wakitia fitna. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaona watu ambao wanajikwaruza nyuso zao, wanajikwaruza vifua vao, wanajikatakata. Akaulizwa hawa ni nani? Jibril akamwambia hao khutabaul qaum, ni makhatibu katika ummati zako, yaquluna ma la yafalun, wanasema wasioyafanya. Akaona miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika alionyeshwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawapitia watu ambao amewaona wana lahum butun, wana matumbo makubwa, matumbo ambao wakitembea wao wanayakanyaga yale matumbo yao. La yastati'una almashi, hawawezi kuenda. Katika riwaya nyingine ya Anas, wayulqamu ala afwahihim hijaratan min nar, wana matumbo makubwa na huku wanalishwa katika midomo yao mawe ya moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza hawa ni watu gani? Akaambiwa na Jibril, haulai aklatu riba, hawa ni watu ambao kwamba katika umma wako watakuwa wanakula nini? Wanakula riba. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaona watu wanatembea, akawaona wanawake wametungikwa ala thadyihinna, kwa matiti yao yametungikwa juu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauliza ni mfano gani huo? Akaambiwa huyu ni mwanamke ambaye anamuingiza mtoto kwa baba asokuwa babake. Mwanamke ambaye anamuingiza mtoto, anambandika mtoto baba asiyekuwa nani? Asokuwa babake. Adhabu atakwenda kutungikwa yaumul qiyama na silsila za nyororo za moto wa jahannama kwa makosa haya anayoyafanya, kwa sababu siri ya ujauzito anayoijua nani? Anayoijua ni mama. Na Mwenyezi Mungu anasema wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Si halali wakati ikiwa talaka imepita mwanamke kuficha kilicho katika uzazi wake. Wanawake wengine akijua kwamba yeye mimi nina mimba la mume wako, basi uficha, hataki kujulikana kama ana mimba, huenda akaitoa, huenda akafanya mambo yake, huenda akaficha. Wengine ameachwa na ana mimba akaficha, akawa yeye ana mapenzi kwa mwingine, akaolewa na mwingine, ule mtoto akambandika ule mwingine, na hali ya kuwa mtoto ni wa yule wa kwanza aliyomwacha. Haya ni mambo mengi sana yapo. Wenye kufanya vituko kama hivi, wanawake hawa siku ya Kiyama watatungikwa thadihinna, matiti yao watatungikwa kwa nyororo za Jahannama. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika miujiza alionyeshwa, aliwaona watu ambao walikuwa wakila nyama, wana nyama mbili. Kuna nyama ambayo ilikuwa mzuri na nyama ambayo ilikuwa mbovu, mbichi, imeoza, yanuka.
Na nyama ingine imepikwa vizuri kwa kila namna ya madawa ya kurembesha na ya kupendeza katika nyama kama hiyo. Lakini watu kama hawa wanaacha ile nyama mzuri, wanakwenda kula nyama mbaya, wanakwenda kula ile nyama iliyooza, nyama inayotoa wadudu. Wao ndo wamekakamia pale, wanakula, hawana haja na hii nyama mzuri. Mtume akashangaa, akamuuliza Jibril, ma haulai alqaum, hawa ni watu gani? Jibril akamwambia, haulai ni watu katika ummati wako. Haya mambo yanatuhusu sisi katika umma wa Mtume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni watu katika ummati wako, watakuwa na wake zao wa halal, wake zao waliohalalishwa kwa kalimatullah, mke wake wa halali, lakini hana haja na mke wake wa halali, yeye yuko na haja na hawara wake nje. Adhabu yako siku ya Kiyama, Bwana Mtume akaonyeshwa mfano wako ni kwamba wewe kama unakula nyama ambayo iliyooza. Na haya mambo yametapakaa katika jamii. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika miujiza alionyeshwa, akaona watu wanawake kwa wanaume, yakhruju min furujihim nar, uchi zao nyuchi zao zatoka moto, yani katika uchi wako kwa waka moto. Hebu imagine adhabu kama hii ni adhabu. Wewe ukiwa na kidonda tu katika uchi ama tungu, mdudu chungu ashuke akuume kule kwenye uchi, basi utateza ngoma kwa kila mmoja, pengine utaona aibu mbele za watu, hutaki kujulikana. Sasa yaumul qiyama, kuna watu Mtume sallam amewaona katika Lailatul Isra wal Mi'raj, uchi wao wawaka moto. Na Mtume Muhammad sallam akamwambia, ma haulai alqaum, hawa ni watu gani? Jibril akamwambia, haulai zuna, haulai zunat, hawa ni wazinifu katika ummati wako, wale ambao wanafanya zinaa. Tembea utaaibika, yauma tubla, yauma tubla, utaonekana wazi kwa wewe ulikuwa ni mzinifu. Watu wote watakushuhudia, siri hakuna siri, kila mmoja na alama yake. Utafufuliwa na adhabu kama hizi, waka moto katika uchi wako. Azina, janga la zinaa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, lam tadhharu alfahishata fil qaum, haidhihiri zinaa katika watu, hatta yu'linu biha, mpaka wakawa wanaitangaza. Leo zinaa hutangazwa haswa, zinaa iko wazi ayanan, hata yu'linu biha, mpaka wakawa wanaitangaza. Katika madhara ya zinaa na maovu na maafa yanayopatikana katika jamii, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema watu wanapoitangaza zinaa, illa dhahara alaihim, illa sallata Allahu alaihim. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu asema watu hawataata kuidhihirisha zinaa na kuitangaza, illa nazala alaihimul waba, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawateremshia waba. Wabaa ni maradhi maovu kama kina korona na mengineo, wal aujaa, na njaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kufanya zinaa humpa kibati cha njaa. Hata kama una mshahara mkubwa, hata kama una kampuni, utakuta kwamba yale mali yako hayana baraka yoyote, kwa sababu wewe ni nani? Ni mzinifu. Una baraka, utakuwa na dhiki tu ndani ya roho yako, utakuwa na tabu tu katika hali yako na maisha yako. Ukiingia nyumbani waingia kwa wizi, ukitoka nyumbani watoka kwa wizi, kwa sababu wewe ni mzinifu. Uonekanapo wajifita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haidhihiri zinaa katika kaum isipokuwa Mwenyezi Mungu huwateremshia wabaa, maradhi maovu maovu. Na leo katika jamii zetu kumeenea sampuli za maradhi kama vile zinaa imeenea, si lolote si chochote. Wasichana wadogo wadogo wanajiuza katika mitandao, wamejiatilia kama kwamba hawana baba, wamejiatilia kama hawana wazazi, uchi watezesha sehemu nyeti zao katika mitandao. Ile ni zinaa. Mwenyezi Mungu atuambia wala taqrabu, Katika aya tatu katika Qur'an, katika Suratul Isra Mwenyezi Mungu atuambia wala takrabu. Katika Suratul Nisa Mwenyezi Mungu atuambia wala takrabu. Katika Suratul An'am Mwenyezi Mungu atuambia wala taqrabu. Mara tatu Mwenyezi Mungu ametuambia tusikurubie zinaa, sio kufanya zinaa, kuikurubia zinaa. Kwenye mitandao leo zinaa iko ayana, yatangazwa. Kwa nini tusipate majanga, maradhi maovu maovu, na mitandao yote yatangaza zinaa? Illa nazala alaihimul waba, isipokuwa huwateremkia maradhi maovu, wal aujaa, na njaa ambao haikuwepo katika umma waliopita. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hili la zinaa, kwa kuwa wala taqrabu zina, Mwenyezi Mungu anatuambia msikurubie zina. Asema likulli ibn adam hadhun min az-zina, asema likulli ibn adam, kila mwanadamu ana percentage katika zina. Sote hapa tuna percentage katika zina, hakuna ambaye amesalimika na zina. Likulli bani adam hadhun min az-zina, kila mwanadamu ana percentage katika zina. Bwana Mtume akaweka wazi akasema, al-ainani tazniyan, macho mawili yanazini. Hujawahi kuona mwanamke ukamtamani? Hujawahi kuona mwanamke ukamwangalia? Ukimwangalia tu mwanamke kwa jicho ambalo kwamba halikufaa kumwangalia, jicho linalofaa kumwangalia ni jicho la ghafla, ametokezea ukamuona, usiregeshe la pili. Falula laka, jicho la kwanza basi Mwenyezi Mungu amekusamehe, halina madhambi. Wathani alaika, na jicho la pili la madhambi, ukiregesha mara pili, la chuma hicho, mashallah bwana, Kenya kuko sawa. Ukaanza na maneno, ushazini wewe. Likulli bani adam hadhun min azina, alainani tazniyan, macho mawili yazini, na kuzini kwake an-nadharu, ni kuangalia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema waliyadani tazniyan, na mikono miwili yazini, na kuzini kwake albatshu ay almas, ni kushika. Kamshika mwanamke ambaye hukufaa kumshika, ukamgusa mwanamke ambaye hukuhalalika kumgusa kwa mkono wako, basi ujue ile ni zina. Ndio tukaambia wala takrabu, wala takrabu zina. Asema Bwana Mtume warijilani tazniyan, na miguu miwili inazini. Tazniani bilmashi, inazini kwa kutembea, kwenda kufuatia lile tendo, au kwenda kuangalia, au kwenda tayari kuna hafla yafanyika na wanaoteza pale ni wanawake wateza uchi. Wewe ukatoka mguu mosi mpaka kule Mama Ngina kule, mguu wako tayari umezini, umetembea kwenda kuangalia wanawake wateza uchi. Mkono wako umezini, ukachukua simu yako ukaitezea, ukafungua sehemu ambazo kwamba hazikustahili, ule mkono wako umezini kwa sababu umepeleka katika sehemu sio, na jicho lako limezini. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema walfamu yazni, na mdomo pia wazini. Wazinahu alqubla, mdomo zina yake ni kumwa, kubusu. Kubusu mdomo ndo zina yake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hizi viungo vyote vinazini, lakini uhakika Mtume sallallahu alaihi wasallam asema walqalbu, na moyo. Akamalizia akisema walqalbu yahtamu au yatamanna. Mtume akasema na moyo pia nao huwa na hamu ya kutaka au huwa na matamanio ya kutamani, lakini hizi viungo vyote ni wala takrabu, msifanyeje? Msikurubie. Cha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamalizia asema walfarju, na uchi, yusaddiqu dhalika au yukadhibuhu. Mwisho ile nafsi yako, uchi wako ndio yusaddiqu dhalika, utasadikisha ulichokiona, utasadikisha ulichokishika, utasadikisha ulichokiendea, utasadikisha ulichokitamani. Uchi ndio unasadikisha, unafanya kile kitendo, Au yukadhibuhu, au nakikanusha. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Jamani, tutosheke hapa kwamba zina ni saa sabila, ni njia mbovu. Mara mbili Mwenyezi Mungu amezungumzia kwa ni saa sabila. Wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisa illa ma kad salaf innahu kana fahishatan wa maktan wa saa sabila. Ja'alani Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.